Ebana, hii ni Mauzo Classic TV, niite Jejolino Starlins aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo tutapiga story na mtu ambaye ni mwanasoka anayefanya vizuri na mtu ambaye pia ni mdau na analielewa soka kwa undani zaidi, na si mwingine blaza. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa, mambo yanaenda.
Fresh. Fresh kabisa.
Tunapiga story na nani?
Unyama mwingi. Madenge disere uchafu wema mlondani.
Aha. Ebana, tunaenda moja kwa moja kwenye topiki yetu ambayo ni tumeona kwenye ligi ambayo inaendelea hapa kwetu Nyarugusu kuna mechi ambayo imegoma kati ya Q1 na R1. Kwa upande wako ni changamoto zipi ambazo zilitokea ili mechi hiyo kuweza kuahirishwa?
Kwanza kwa ujumla wake, kwanza soka sio maandishi ya Biblia wala Qur'ani.
Sawa.
Haya maandishi yanaweza kubadilishwa.
Sawa.
Tulianza kambini ile soka kurudiwa, mchezo ule kurudiwa ni swala la kawaida na ndo soka yenyewe sasa.
Ndio.
Kwa sababu tulipoanza soka ina maana mchezo refa akishamaliza mechi maana yake ni nini? Mchezo ndo umalizike hapo hapo.
Ndio.
Lakini kambini tumegundua kitu kwamba sasa kuna nafasi marefa wakiharibu mechi mchezo urudiwe. Lile ni swala ambazo tushaongea mpaka na watu wa TFF wataliweka kwenye database zao ili marefa wasiendelee kuharibu mechi.
Ndio. Okay.
Ile mechi ni kweli Muungano Saba alinyongewa sana, ikafika mahala sasa ule mchezo urudiwe.
Ndio.
Watasema kwa nini mchezo urudiwe? Lakini kisoka huwezi kurudiwa kwa sababu tunapanga wanasoka. Sio Mungu ndo atupa mipango ya soka.
Sawa.
Kama katiba ya serikali hata kisoka tushabadili sasa katiba kwamba refa akikosea mechi, mechi itarudiwa na wale marefa wanafungiwa mchezo. Kifupi ni kwamba marefa walikosea na ile mechi itarudiwa kwanza Muungano Saba na Kiwani mtetezi ili tuone mshindi atakayecheza na area ya kwanza. Yeah,
Tumeona kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa mareferees hapa kwetu Nyarugusu na mara nyingi wanakuwa wakiharibu michezo. Ni hatua gani ambazo nyie kama watu ambao ni wadau wa soka au watu ambao wanasimamia sheria kumi na ngapi za soka 17 za soka hapa Nyarugusu mnazichukua kwa wale mareferees ambao mara nyingi wanakuwa wakiharibu na mechi?
17. Kwanza moja kwa moja refa anapokuwa uwanjani tunamruhusu asimamie sheria 17.
Sawa.
Zile sheria 17 ndio mwongozo wake uwanjani. Tofauti na hivyo hakuna kingine anaweza kukifanya. Sasa anaposhindwa kusimamia sheria 17 maana yake ni nini? Anatafuta anachokitaka yeye.
Sawa.
Kuanzia pale sasa hatua tunazochukua kama shirikisho na kama wadau wa soka ni kumfungia refa yule ambaye alikosea. Na ndio maana ukiona saa hizi kuna marefa saizi wako kwenye kifungo washafungiwa na soka litaendelea.
Ndio. Sawa.
Yaani wanafungiwa kifupi.
Wanafungiwa. Kumekuwa na vuguvugu la kusema kwamba rushwa inaitawala sana nini shirikisho la soka hapa kwetu. Wewe kama mdau na mtu ambaye upo kwenye sekta hiyo ya kuliangalia soka unalizungumziaje hili swala?
Rushwa?
Ndio.
Adhabu ya rushwa ni pande tatu.
Sawa.
Anayetoa rushwa, anayepokea rushwa. Mambo haya.
Mawili.
Kwanza adhabu inaanza kwa mtoaji wa rushwa.
Sawa.
Tatizo ni anayetoa rushwa ni nani? Unaanza kumwadhibu aliyetoa rushwa kwanza. Usianze kwa aliyepokea. Ndio maana wanasema heri ya kutoa, ina maana yule anayetoa yule ndio aadhibiwe kwanza. Sasa kwenye serikali wanaanza anayepokea, lakini kibinafsi kwanza tuanzie yule aliyetoa yule. Heri ya kutoa tunaanza yule aliyetoa rushwa.
Sawa.
Timu zetu kambini Nyarugusu, ili naomba niliseme tu kwa sababu we ni mwandishi wa TV gani?
Mauzo Classic.
Mauzo. Wewe una Mauzo?
Mauzo Classic TV.
Mauzo Classic TV. Sawa. Sasa Mauzo Classic TV ndo wewe. Haya. Kuna watu wanatoa rushwa.
Sawa.
Wanaotoa rushwa wale ndo nilizani wale wadau wenye vitu wa timu wale. Ndo wanatoa hela. Shehe, shirikisho pala hakuna mshahara.
Sawa.
Haya. Kama hakuna mshahara, kuna wenye vitu wa timu hizi, niseme kwa ujumla wake, naomba nizungumzie hili.
Sawa.
Mauzo Classic TV haya. Acha kwanza niseme hapa. Ninaposema na hii lugha iwe kama takatifu.
Sawa.
Na situirudia tena. Kuna watu wanatoa fedha kuwahonga watu wa shirikisho ili waendelee kuharibu michezo.
Sawa.
Lakini kwa niaba ya shirikisho watu pale wako sahihi.
Na nianze kwanza kumshukuru mwenyekiti wangu wa shirikisho Abe Mayele Kinwa.
Sawa.
Kuna mwongozo tulitoa, usilete rushwa, usilete hela pala kuna mshahara. Na kama kuna mshahara, tunachokitaka sisi yule mwenyekiti wa timu asilete hongo kwenye shirikisho, kwa sababu pale hakuna nini, hakuna mshahara. Na ukileta fedha, uongo wote ule, nazungumzia rushwa.
Sawa.
Tuanze kumwadhibu yule aliyeanza, ehe.
alianza
Yule aliyeanza ndo tuanze, kwa sababu huku unakuwa upande wa pili. Na mara nyingi waandishi wa habari mnatutact, yani mnatucontact moja kwa moja, mnatuattack kwamba mnapokea rushwa kwa nini? Mbona hamuulizi yule aliyeleta?
Sawa.
Sijui unanielewa? Tuanze kula aliye, yani yule aliyeleta ile rushwa ndo tuanze naye kwamba kwa nini unampeleka hongo? Mimi ningeshauri kwa vyombo vya habari, tuanze na wale tuwaelimishe, msipeleke hongo kwa viongozi wa shirikisho.
Sawa. Sawa, anayepokea hongo na anayetoa hongo wote wapo kwenye makosa. Unapopokea hongo wewe kama mtu wa shirikisho, ni hatua gani ambazo nyie mmezisimamia kwa wale ambao wamechukua hongo kwa upande wenu kwanza, nyie watu wa shirikisho?
Shirikisho ina kipengele cha ibara ya 6. Kuna ibara ya 6 tunaizungumzia kwamba ukipokea hongo yoyote ile kutoka kwa timu, kama wewe ni kiongozi, una adhabu pale, utasimamishwa, utaingia kwenye mahojiano ya kamati ya nidhamu, itakushughulikia vizuri.
Aha, sawa. Unaona wapi ligi au ligi ambazo zinachezeka hapa kwetu kambini Nyarugusu kwa kesho, au mpira wa Nyarugusu unaona wapi kwa miaka ya kesho?
Kwanza niseme kwa ujumla wake kwamba Nyarugusu na kuanzia 2020 ndio Mheshimiwa Abe Mayele Kinwa alichukua hatamu ya uongozi.
Sawa.
Na hakuna uongozi kama huu tangia wala tangu ianze Nyarugusu hii kuthibitisha malengo na kukamilisha malengo. Uongozi wa kwanza ni huu, na malengo makuu ni kwamba saizi huwezi kuona wazururaji.
Sawa.
Kuna daraja la tatu, daraja la pili mpaka daraja la kwanza. Ukiona wazururaji basi huyo yani Mungu akumsaidia hata kipaji chochote. Huyo sijui atapelekwa wapi, atakata nyasi sasa. Hakuna mchezaji anakata nyasi sasa. Yaani malengo yetu ni makubwa sana, tunatarajia kuona Bellingham wa Kylian Mbappe wakiwa kambini Nyarugusu.
Hao ndio malengo yetu makubwa.
Yes, vipaji vikubwa. Yaani kumuona Messi kambini sasa kazi ndogo tu. Yala, tunawaona hapo.
Neno moja kwa wadau wa soka ambao wanakufuatilia kupitia Mauzo Classic TV.
Neno moja ni kwamba saizi kupitia uongozi wa Abe Mayele Kinwa, vijana wote sasa waishajikita kwenye soka. Ambaye sio mchezaji, labda awe dereva pikipiki, na sasa wamekimbia huko, wamekuja huko. Na nategemea kwa uongozi wa Abe Mayele Kinwa. Sisi tuna mtu anaitwa Messi, mtu anaitwa Mbappe, Bellingham, kumuona Vinicius. Swala kawaida kambini.
Okay.
Vipaji vipo. Na tuna mifano ya kawaida ambao watu washa international sport.
Tuna mifano ya kawaida, tuna mifano ya kawaida. Napenda tuanzie hapo.
Mifano ya kawaida, si unaona vipaji kambini? Wewe huoni?
Naona.
Macho yako yanaona?
Yanaona.
Ah, wewe mtangazaji wewe unafuatilia soka lakini?
Nafuatilia soka vizuri ila sio sana. Tunafuatilia vitu vingi vingi.
Wewe ushawahi kumwona mchezaji anaitwa Dono Alliance?
Dono?
Dona.
Dona Alliance.
Alliance de Force. Ushamuona?
Nimeona mechi yao moja, sema labda jina lina
Sasa nenda ka Google Toni Kroos, afu utamuona na Dona.
Ton?
Toni Kroos wa Real Madrid. Uje umuone Dona pale Alliance.
Ebane, tumekuwa na timu nyingi sana hapa kwetu kambini Nyarugusu na viongozi wa timu wamekuwa ni wengi sana au macoaches, si ndio? Hivi vigezo gani vinatumika ili kuweza kumpata kocha?
Kwa taratibu za kambini kiukweli niseme tu wanachukua wale wastafu wao, lakini vigezo ambavyo sasa kwa niaba ya shirikisho la Abe Mheshimiwa Mayele Kinwa tulisema kila kocha asome na saizi wanachukua wale makocha waliosoma. Vigezo vinavyotakiwa sasa, kocha awe na cheti cha ukocha, afanye FIFA coaching.
Sawa.
Kuna shule tayari lipo na ukiona timu ambayo ina kocha ambaye hakusoma hiyo timu hiyo kwanza naitafuta. Yani sasa kila kocha amesoma. Vigezo vinavyotumika ni kwamba kocha asome na awe mzoefu wa football, ndio vigezo.
Awe msomi, asome FIFA coaching ambayo inasomeshwa saa hizi na shule lipo na mwalimu yupo kwa shirika hili la IRC kwa ushirikiano na shirikisho la mpira wa Mheshimiwa Abimael Kinwa. Tena nimpongeze kwa mara nyingine, sikumpongeza. Na naomba tena nimpongeze.
Sawa.
Ehe. Vigezo vinavyotumika kwamba awe na cheti cha ukocha.
Basi. Na tumemwona Kinwa amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa baadhi ya watu ambao ni watu wa shirikisho, wakuu wa mashirikisho ambao waliopita. We umeona kipi kimemfanya Kinwa kufikia malengo au kufikia level hii ambao yeye ameifikia leo?
Niliona nini?
Kitu gani kimesababisha Kinwa kufikia hapa alipofika leo, kuweza kuwa tofauti na watu ambao ni wanashirikisho wengine waliopita?
Sawa. Kinwa ni mbunifu. Yule bwana ni mbunifu ambaye ajeshi naye anamwona mtu wa kawaida, lakini yule bwana ni mbunifu. Serious. Yule bwana ni mbunifu. Mimi nishafanya na Kinwa kazi takriban miaka 2. Yule bwana ni mbunifu, sipime. Yaani yule sio kupima. Ukileta mzani hapa kwa wale viongozi wote wa shirikisho waliopita, ukimweka na Kinwa kwenye mzani,
Ni hivi tu.
Kwenye Afro anasema reka bigende gusa vindi vizoza. Yaani ni hatari.
Ni hatari kweli kweli.
Kinwa yule bwana anabuni mambo mengi. Kambini hapa kulikuwa watu hawana leseni ya mpira. Sasa kila mtu na leseni yangu. Ubunifu wa nani?
Wa Kinwa.
Yes. Sasa unataka kupingana na roho kwa maombi, utamkubali kwa nani? Kwa Claude ndio utakubali. Yule bwana ni mbunifu na anabuni mambo mengi kwenye soka. Ukiangalia tulianza soka hii ya Nyarugusu. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu mimi na miaka mingi sana hapa kambini.
Sawa.
Na sijawahi kuona hichi kilichofanyiwa na uongozi huu kwenye tafsiri zote za uongozi. Kinwa leo ukishaona nani? Una goli hizi. Ushaona goli za nani za hizi goli? Goli uwanjani umeziona?
Mengi.
Yale magoli.
Nimeona magoli.
Ushaona vyuma kule?
Nimeona vilivyowekwa.
Sasa yule ndo Kinwa yule. Yaani pale sasa tukiandika tuandika Kinwa. Yule bwana ni mbunifu hatari. Yule bwana ni mbunifu na wanasema le corbeau azakana bagole mibare. Ya mwinda o ndo bato bayebi.
Ina maana gani?
Yaani kunguru ana rangi mbili. Sema tu watu wanaona tu nyeusi. Ile nyeupe ile hawaioni. Yaani sasa watu wanatafsiri tu mabaya. Ila yale mazuri hawayaoni. Kifupi watu si ni wanafiki. Kinwa yuko sawa.
Bwana, neno moja kwa watu ambao wanakutazama kupitia Mauzo Classic TV.
Ndo Mauzo I say TV kwanza nipongeze sana na naomba tu muwatembelee wadau wa soka, na kifupi soka iko vizuri, na kwanza nishukuru Mungu.
Classic TV.
Ndo Mauzo
Mauzo
Classic TV. Sasa kamera zenu zenyewe za zamani hizi ndo Mauzo kweli?
Mauzo Classic TV.
Classic, eh? Yaani tuseme tu classic, lakini kamera hizo ndo za Kongo hizi.
Hizo za kwetu. Wewe nenda uangalie utaona.
Haya.
Utatoka clear kama uko Ulaya.
Nani?
Si wewe.
Bwana, hongera sana Mauzo Classic TV. Nawapongeza sana. Tufuatilie Afren kimichezo.
Bana, nilikuwa napiga story na mdau wa soka na mtu ambaye yupo kwenye shirikisho la Afren ambaye ni Madenge. Tumepiga story na umekwenda kujifunza mengi kutoka kwake na kile ambacho yeye au shirikisho la soka linakwenda kukifanya. Niite Jijolino Starlins aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Tukutane kwenye kipindi kinachofuata.